Tunaambiwa kwamba Israeli imefanya mashambulizi mapya katika mji wa Khan Yunis huko Gaza. Maelfu wamekimbia siku ya jana wakiwa wamebeba vitu muhimu kama vile mitungi midogo ya gesi, magodoro, mifuko ya kuvaa mgongoni. Wanajeshi wa Israeli wameanzisha tena mashambulizi mapya siku ya jana katika mji wa Khan Yunis kusini mwa Gaza, wakiwalenga wapiganaji wa Hamas ambao jeshi linadai bado wanafanya operesheni zao huko licha ya mashambulizi ya mara kwa mara, wakati wapatanishi wa Marekani, Qatar pamoja na Misri wakianzisha tena shinikizo lao kwa Israeli pamoja na Hamas kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Amri za Israeli za kuhama kwa Palestina zimesababisha wimbi jingine la Wapalestina kutoka katika wilaya ya mashariki ya Khan Yunis zilizoharibiwa sana, ambako wengi walikuwa ndio kwanza wamerejea chini ya wiki mbili zilizopita baada ya uvamizi wa mwisho wa jeshi la Israeli nchini humo mwezi Julai. Maelfu ya wakimbizi siku ya jana wakiwa wamebeba vitu muhimu kama vile mitungi midogo ya gesi, magodoro, mahema, mifuko ya kuvaa mgongoni pamoja na mablanketi. Maafisa kutoka Israeli pamoja na Marekani wamesema kwamba wanaamini Yahya, kiongozi mpya aliyetajwa na Hamasi na mmoja wa wapangaji wa shambulizi kubwa la Oktoba 7 dhidi ya Israeli, wanasema kwamba anaweza kuwa amejificha katika mahandaki chini ya mji wa Khan Yunis. Na katika taarifa nyingine, moja kwa moja mpaka pale Mali, ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo ya Mali imemfukuza balozi wa Sweden katika mji mkuu wa Bamako. Wanasema mivutano ya kidiplomasia inasisitiza jiografia pana ya mabadiliko yanayotokea katika eneo hilo. Balozi wa Sweden mjini Bamako, Christina, ameamriwa kuondoka katika taifa hilo la Saheli huko Afrika Magharibi ndani ya saa 72. Wizara ya mambo ya nje ya Mali imesema siku ya jana kwamba kwa sababu ya kile ilichokita ni taarifa ya chuki iliyotolewa na waziri wa Sweden. Mivutano ya kidiplomasia inasisitiza jiografia pana ya mabadiliko yanayotokea katika eneo hilo katika mataifa matatu yanayoongozwa na utawala wa kijeshi, Mali, Burkina Faso pamoja na Niger, yakijitenga na ushirika wa jadi wa Magharibi na kujiunga na Russia. Waziri wa ushirikiano wa maendeleo ya kimataifa pamoja na biashara wa Sweden, Johan Forssell, amesema siku ya jana kuwa serikali iliamua kusitisha msaada kwa Mali kutokana na uhusiano wake na Moscow. Huwezi kuunga mkono vita vya Urusi visivyo halali kwa uchokozi dhidi ya Ukraini na wakati huo huo kupokea mamilioni kadhaa ya fedha kila mwaka katika misaada ya maendeleo. Kiongozi huyo amesema akijibu kwenye chapisho lililobandikwa katika mtandao wa X ambao ulisema kwamba Mali ilikataa uhusiano wake pamoja na Ukraini. Na tunaambiwa pia serikali ya Sudani itapeleka ujumbe Geneva katika juhudi za kuleta amani. RSF imekubali kuhudhuria mazungumzo ya Geneva. Ni juhudi za kwanza kubwa kabisa za upatanishi katika upande ambao unazozana nchini Sudani. Serikali ya Sudani imesema jana kwamba itapeleka ujumbe kwenda Jeddah kushauriana na Marekani kuhusu mwaliko wa mazungumzo ya kusitisha mapigano mjini Geneva yatakayofanyika Agosti 14. Mazungumzo hayo yanalenga kumaliza vita vya miezi 15 kati ya jeshi la Sudani pamoja na wanamgambo wa RSF. Mazungumzo ya Geneva ambayo RSF imekubali kuhudhuria yatakuwa ni juhudi ya kwanza kubwa katika miezi ya upatanishi kati ya pande hizo mbili zinazopigana nchini Sudani. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa pale Ethiopia kwamba imetia saini mkataba wa muundo wa uwanja mpya wa ndege. Uwanja huo utakuwa karibu na mji wa Bishoftu, takriban kilomita 45 kutoka mji mkuu wa Addis Ababa. Ethiopia imetia saini mkataba wa muundo wa uwanja mpya wa ndege wenye njia nne ambao wakati ujenzi utakapokamilika mwaka wa 2029 utakuwa ni mkubwa sana Afrika. Mkuu wa shirika la ndege la Ethiopia linalomilikiwa na serikali amesema.
Uwanja huo utakuwa karibu na mji wa Bishoftu, karibu kilomita 45 kutoka mji mkuu wa Addis Ababa. Amesema kwamba utakuwa na uwezo wa kuhudumia wasafiri milioni 100 kwa mwaka na kutoa maegesho 270 ya ndege. Mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la Ethiopia aliuambia mkutano wa waandishi wa habari. Kampuni ya Sidara inayohusika na uhandisi na ushauri wenye makao yake nchini Dubai imesema kwamba itachora muundo wa uwanja huo wa ndege. Mkurugenzi anayesimamia operesheni za kampuni hiyo Tarik Al-Hanini alisema kwamba mipango ya kujenga uwanja wa ndege ilitangazwa kwa mara ya kwanza mwaka wa 2018. Kiongozi huyo amesema kwamba uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole Addis Ababa ambao kwa hivi sasa ni kitovu kikuu cha shirika hilo kubwa la ndege katika bara la Afrika, hivi karibuni utafikia uwezo wa kuhudumia abiria milioni 25 kwa mwaka. Anasema ni mradi wa miaka 5 ambao utakamilika mwaka wa 2029, utakuwa ni mkubwa zaidi katika bara hili la Afrika. Tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, tuende mpaka nchini Uingereza ambapo tunaambiwa kwamba uzalishaji wa dawa za kulevya unavyoshamiri katika mitaa mitupu ya Uingereza. Makundi ya uhalifu yaliyopangwa yamekuwa yakipambana kuikuza bangi katika maduka pamoja na baa tupu katikati mwa mji kwa kiwango cha viwandani, wamesema wakuu wa polisi. Katika mwaka uliopita uvamizi umefanywa katika mali kadhaa kuanzia duka za thamani pamoja na vifaa vya kuchezea katika eneo la Alia Scotch hadi kwenye benki ya zamani huko Swipapoya. Migahawa iliyo wazi, hoteli, vilabu vya usiku, kumbi za kamari pamoja na majengo ya ofisi yote yametumika kukuza dawa hiyo ya kulevya, kulingana na baraza la wakuu wa polisi la taifa. Mji wa Newport Wales Kusini, wahalifu walitumia sakafu kadhaa za duka kuu la zamani kwenye barabara kuu ya maduka kukuza zaidi ya mimea 3,000 ya bangi. Thamani ya bangi iliyokuzwa katika duka hilo ni moja ya zamani ilikuwa inakadiria kuwa na thamani ya paundi milioni 2. Na tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende katika taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba Botswana imetangaza mapumziko ya kusherehekea ushindi wa Olimpiki. Rais wa Botswana ametangaza siku ya jana alasiri kuwa sikukuu ya kusherehekea Letsile Tebogo ambaye siku ya Alhamisi aliandikisha historia ya kuwa ni Mwafrika wa kwanza kushinda mbio za Olimpiki za mita 200. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 aliyewapita wapinzani wake Kenny Declas pamoja na Noah Lyles wa mjini Paris kushinda medali ya kwanza ya dhahabu ya Olimpiki ya Botswana katika mchezo huo. Tebogo sasa anatambuliwa kama ni mtu wa tano kwa kasi zaidi katika historia ya umbali. Amemtunuku ushindi wake kwa marehemu mama yake ambaye aliaga dunia mwezi Mei.